Moja ya issue ambayo imezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni issue ya Babu Tale, meneja wa Wasafi na mbunge wa Morogoro bana. Issue hiyo bana alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe ambao kila mmoja amebaki na maswali mengi na kujiuliza ni msanii gani ambaye anaenda kusainiwa katika lebo hiyo ya WCB. Babu Tale bana aliandika ya kwamba hivi karibuni tutasaini wasanii wawili kujiunga na lebo ya Wasafi, ila safari hii tumeamua msanii atakuja na mashahidi wawili kutoka COSATA na BASATA. Mziki ni biashara yetu na ni jukumu letu kukuza na kusimamia hizi kazi. Hatuwezi kuacha hata iwe vipi. Hatuwezi kuacha hata iwe vipi, akatagi the back of Godfather. Kisha Diamond naye alikuja akaweka komenti yake ambayo kila mmoja amebaki akijiuliza kwa nini Diamond aliweka komenti kama hiyo. Diamond Platnumz alikuja akakomenti na kusema kwamba nataka mkawanyonye watu wengine, nataka muwanyonye watu wengine. Baba Levo alikuja na kumtagi Diamond kisha akaweka emoji za kucheka. Bongo Trending alisema Barnaba na Harrison. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mlete mzungu, mlete mzungu. Lakini huyu hapa alikuja akasema wawepo na wazazi wake kabisa. Wawepo na wazazi wake kabisa, atakuwa Barnaba huyo jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba si mmesema hawana shukrani, mmerudi tena. Si mlisema hawana shukrani, mmerudi tena. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake kwa kusema kwamba nyie wazurumaji wakubwa hamna lolote nyie. Lakini huyu hapa mara pap ni mimi. Mara pap ni mimi. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake kwa kusema ya kwamba safi kabisa, tumechoka na lawama. Mtu mnamtoa anavaa suruali za maua za Wabena, alafu akija kuwa star anasema WCB na nyonya wasanii. Lakini huyu hapa please, na mashahidi wa Insta wawili please, na mashahidi wa Insta hawa wawili tu. Eti wana Babu Tale wana wanashauriwa wasiwe COSATA tu na BASATA, na mashahidi wawili kutoka Insta inabidi wawepo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Barnaba na Harrison he will go. Lakini huyu hapa hata mie siwezi kukataa, hata mie siwezi kukataa, akaweka emoji za kucheka nikianza kuibiwa na sepa. Lakini huyu hapa tatizo mashahidi au tatizo mashahidi au tatizo ni nyie wenyewe. Mkiwa msanii, kila msanii basi akiondoka hakuna amani, ni vita. Mimi naona wawepo na viongozi wa dini kabisa, ili mkiachana mwachane kwa amani. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake kwa kuandika kwamba wakiwa na njaa wanatia saini tu, wakiwa na njaa wanatia saini tu bila hata kuwaza. Subiri sasa, wakitaka kujitoa kwenye lebo wanashangaa, utafikiria saini sio zao, wanashangaa utafikiria saini sio zao. Akaweka emoji za kucheka. Aisee, tuweni makini sana tukiwa na njaa. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake kwa kusema kwamba ifike mahali wewe na Salama muwe wasanii tu, hadi sasa hivi hamjui kuimba, hadi Lukamba anawazidi. Ifike mahali Salama na Babu Tale wawe wasanii, ifike mahali hawa wawili wawe wasanii. Yaani hadi sasa hivi hawajui kuimba mpaka Lukamba anawazidi. Lakini huyu hapa alikuja akasema na mmoja wa wasanii awepo na shangazi pia. Na mmoja wa wasanii awepo na shangazi pia. Lakini huyu hapa Diva the Boss Lady alisema kazi iendelee. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hawa wanatakao sign WCB hawana akili, ni unyonyaji tu. Hawa watakao sign WCB hawana akili, ni unyonyaji tu. Lakini huyu hapa ana balaa huyo, ana balaa huyo. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na sisi tutaenda kuipitia. Inasema ya kwamba hapo kwenye biashara mie naelewa sana, tena nakubaliana na nyie 120% kabisa, kwa sababu kila mtu anapofanya biashara anategemea faida. Kwa kweli mie sikubaliani na nyie kwenye vipengele vya shukrani na fadhila. Mimi ninachojua kwenye biashara hamna fadhila kabisa, kwenye misaada peke yake ndo kuna fadhila basi. Yeye akubaliane na nyie kwenye kile kipengele cha hawana shukrani, hawana fadhila, lakini kwenye biashara nakubaliana na nyie 120%. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hiyo ni biashara inayowalipa sana WCB, lakini walete wazee, lakini nakubali sana Barnaba Classic, lakini hapo sawa, yani tulikuwa tumepoa sana, mmejua kutufurahisha na kutuamsha. Yani tulikuwa tumepoa sana, mmejua kutufurahisha na kutuamsha. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka na kusema ya kwamba Na mashahidi kutoka EG wawepo, lakini huyu hapa blaza, lakini huyu hapa mkataba uwe wa lugha ya Kiswahili. Hongera sana. Hebu weka komenti yako hapo hapo chini. Kitendo cha meneja wa WCB kusema msanii inabidi awe na mashahidi wawili kutoka COSATA na BASATA, yani ni baraza ambalo linawasimamia wasanii kiujumla, yani walezi wa wasanii inabidi awepo kutoka COSATA na mwingine awepo kutoka BASATA. Je, ni jambo la heri kwenye mikataba yao ili sije kutokea vurugu mechi kama zinavyotokea kwa wengine, kama ilivyotokea kwa Harmonize, ilivyotokea kwa Rayvanny, sijui wana mikataba mibovu nini na nini, wameona watumie njia hiyo. Je, hiyo njia ni sahihi? Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.